Assalamu alaikum, karibuni sana katika Channel yangu ya mapishi, na leo nitaonyesha jinsi na pika chapati zangu laini bila ya kukanda unga sana. Kwa mahitaji yetu tutahitaji vikombe 6 vya unga, tutahitaji mafuta ya kupikia au samli, tutahitaji sukari kijiko kimoja cha chai, tutahitaji chumvi na maji ya uvuguvugu yasiwe moto na yasiwe baridi. Kwa step ya kwanza tutaweka sukari na chumvi. Chumvi utaweka kiasi ambacho unapenda we mwenyewe. Tutayachanganya na unga wetu. Hakikisha unachanganya vizuri ili unga wako usiwe na madonge. Changanya huku kama unafinya unga wako. Kwa step ya pili tutaweka mafuta. Mimi nimetumia mafuta ya kawaida ya kupika na nimetumia vijiko kama 3 vya kulia. Utachanganya unga wako tena, uhakikishe pia haina madonge. Kisha utaanza kuweka maji. Utaweka maji polepole, usiweke maji mengi. Utaweka huku unaona unga wako unavokuwa. Kanda unga wako mpaka uwe mlaini kama hivi. Hakikisha usinyime unga wako maji, weka maji ya kutosha, lakini pia usiweke maji mengi. Unga wangu upo tayari. Nitaweka mafuta kwenye kibakuli changu, kisha nitaufunikia unga wangu kwa dakika 30 au lisali moja ili unga wako uwe mlaini. Baada ya nusu saa unga wangu unakaa hivi, ni mlaini sana. Kwa step nyingine nitafanya madonge kwa unga wangu kama nitakavyowaonyesha kwenye video. Hakikisha usifanye madonge madogo au pia usifanye makubwa sana, na pia hakikisha zimekuwa size moja kama hivyo. Na hapa madonge yangu yako tayari, nitayafunika kwa muda dakika 15 yazidi kuwa laini. Baada ya dakika 15 madonge yangu yako tayari. Kwa step inayofuata utahitaji unga ya kusukuma madonge yako. Kama mnavyoona unga wetu ni mlaini sana, utausukuma lakini hakikisha usiwe mkubwa sana na pia usiwe mdogo.
Baada ya kusukuma unga wako utaweka mafuta kiasi kijiko kimoja. Hakikisha usiweke mafuta mengi au saa ya kufunga unga wako itakusumbua na mafuta yatamwagika nje. Hapa tunaukunja unga wetu kama hivi. Kisha hapa tuna roll iwe kama coil hivi. Hakikisha ile sehemu ya mwisho unaiweka ndani ili mafuta yako yasimwagike nje. Kisha utarudia kama vile step ya kwanza kwa madonge yako yaliyobakia. Kisha hapa guys, nitachukua madonge yangu yale ya mwanzo niliyoanzia na nitaanza kusukuma chapati zangu. Unaposukuma chapati zako hakikisha umeweka unga ya kutosha kwa chini na kwa juu pia. Pia usifinye unga wako au utapoteza zile layers za chapati. Unaanza kusukuma moja kwa moja. Hakikisha unaweka unga wa kutosha ili iwe rahisi kusukuma chapati zako. Unaposukuma unga wako hakikisha usisukume sana ili unapopika chapati zako zisiwe zinakauka. Kisha hapa nimemaliza kusukuma unga wangu na nitaufunika na kuweka pani yangu kwenye moto. Hakikisha unafunika unga wako ili usikauke. Kabla ya kuweka unga wako kwenye pan, hakikisha pan yako imepata moto vizuri. Usiweke moto mkubwa sana au chapati zako hazitaiva kwa ndani, na pia usiweke moto mdogo, chapati zako zitakauka. Unapoona kama bubbles kwa juu, ujue chapati yako imeiva kwa side moja na ugeuze. Utawacha iive kwa side nyingine kabla ya kuweka mafuta. Waweza ukatumia kitchen towel kupika chapati zako au kitambaa safi, nategemea na wewe mwenyewe. Kisha ukiiva Side ya pili utaweka mafuta yako na kuanza kama unazungusha chapati yako ili ipate rangi. Hakikisha usifinye sana au chapati zako zitakauka. Unapoiva unageuza kwa upande wa pili. Ninapochoma chapati zangu huwa naeka mafuta kwa upande moja peke yake, sieki mafuta kwa upande wa pili. Upande wa pili unapikika na mafuta ilobaki kwenye pani yangu. Nitarudia hii step kwa chapati zangu zote mpaka nitakapomaliza. Unga wangu ulinipa kiasi chapati 8, lakini itategemea na unavofanya madonge yako. I hope mmeenjoy video. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zangu zingine, na chapati yetu iko tayari. Pia usisahau kulike na kushare hii video na marafiki zako, na pia kuwacha comment hapo chini. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Bye.